Haleluya. Aliye na hakika kwamba Mungu yuko hashiriki dhambi, hashiriki uongo popote pale alipo, maana anajua ninaposhiriki mabaya haya, ninapomwomba Bwana atanikemea, na yeye hakemei, huwapa wote mahitaji yao.
Hallelujah. One who is certain that God is omnipresent doesn't partake in sin. He doesn't partake in lies. Wherever he'll be, because he knows whenever I partake in evil, whenever I pray to God, he'll rebuke me. And he doesn't upbraid. He gives unto all their needs.
Tukimwomba dua, yeye ni Baba, hakemei.
When you pray unto him, he is the Father. He doesn't upbraid.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi katoka pale salama, karudi shuleni.
That is it. I got out of that place very safe. Went back to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiwa hapa, uwe hapo ukiwa na amani ya kwamba unapomuomba Bwana Mungu wetu, yeye ni mwema, hakemei.
So when you're here, be here having peace that whenever you pray to the Lord our God, He is so good, He doesn't upbraid.
Anasema ukimuomba bila shaka
He says when you pray without doubt,
hakemei, huwapa wote
He doesn't rebuke, He gives unto all liberally.
kwa ukarimu. Na aliye na hakika hakati tamaa, hata ajapofikia kwa hali ngumu.
And one who is certain doesn't despair. Even if he gets to difficulties, he doesn't despair.
Hakati tamaa, ajapofikia kwa hali ngumu, hakati tamaa.
Even if he gets to hardships, he doesn't despair.
Tusomee Luka 12
Read for us Luke 12,
mstari wa 4
4
mpaka wa 5.
to 5.
Ana hofu ya Mungu.
He has the fear of God.
Mtu aliye na hakika ana hofu ya Mungu,
One who is certain he has the fear of God in him.
anajitenga na uchungu
He separated himself from bitterness and murmuring
na manunguniko, maana anaamini ya kwamba
because he believes that
Mungu ni mtakatifu.
God is holy.
Alisema tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
He said that we should be holy like he is holy.
Tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
We be holy like he is holy.
Tusomee Luka 12 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Read for us. Luke 12, 4 and 5.
Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia, mwogopeni huyo.
Basi.
And I say unto you, my friends, be not afraid of them that kill the body, and after that have no more that they can do. But I will forewarn you whom ye shall fear. Fear him which after he hath killed, hath power to cast into hell. Yea, I say unto you, fear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema rafiki zangu mimi nawaonya, msiwaogope wale wauao mwili, na baada ya hayo hawana uwezo tena.
He says, friends, I tell you, don't fear them who can kill the body, and from there, they don't have the power anymore.
Muogopeni yule ambaye baada ya kuua mwili hata roho nayo anaweza kuitupa katika jehanamu.
Fear him that whom after killing the body, even the spirit too, he can cast it to hell.
Muogopeni yeye.
Fear him.
Anasema tupendane, tusikae na uchungu, tushiriki dhambi, tuwe na amani na watu wote.
He says we love one another. Don't stay bitter. Don't partake in sin. We have peace with everybody.
Yeye ndiye asemaye hivi.
He's the one saying this.
Huyo awezaye kuua mwili tena roho aitupe jehanamu, anasema enyi watu wote muishi kwa upendo, kila mmoja na jirani yake, msiishi na uchungu.
Him who can kill the body and even cast the spirit to hell, he says, all of you people, live in love. Everybody with his neighbor. Don't live bitter.
Huyo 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 awezaye kuangamiza mpaka roho naye.
That very person who can kill even the spirit.
So aliye na hakika anaamini hili hili, atajitenga na maneno ya uchungu, ya manunguniko,
So one who is certain believes in this. He'll separate himself from issues bringing bitterness, murmuring,
maana anajua huyo awezaye kuua mwili na kuangamiza roho.
because he knows him who can kill the body and destroy the spirit too.
Anasema tuwe na uchungu, lakini jua lisichwe.
He says, we be bitter, but the sun should not come down.
Ana hakika na hilo,
He's certain with that.
ana hakika na hilo.
He's certain with that.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ya uchungu yakija,
When bitterness comes around him,
haendi mbali, ametubu tayari. Mungu nisamehe.
he doesn't go far. He'll repent straight away.
Hata hajapoona jirani amekwazika,
However, he sees the neighbor offended,
anatafuta msamaha. Ndugu nisamehe.
he'll seek for forgiveness. Brother, sorry here.
Hasemi shauri yako bwana.
He doesn't say, hey, upon you, man. No, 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 no. Why?
Mbona nimenena maneno yamekosea jirani amani?
I've spoken something here that maybe has made my neighbor to lack peace.
Mbona ninalaumika kwamba nina ubaya ule?
Why am I blamed around? That I have this evil way with me.
Na Biblia inasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote.
And the Bible says, we should not be an offense of any kind in any matter.
Mbona mimi kuna jambo ninalaumika nalo?
Why am I blamed somewhere in a certain matter?
Haleluya.
Mtu aliye na hakika na Mungu kwamba kuna kwenda mbinguni, haogopi tu ya wale wanaoua mwili peke yake.
Hallelujah. One who is certain with God that there's going to heaven doesn't fear only those who kill the body.
Njaa inaua mwili peke yake.
Famine can kill the body only.
Kukosa nguo kunaua mwili peke yake.
Lack of dressing can kill the body only.
Kuna fedhesha huu mwili huu.
You're only dismaying in bringing down your body.
Lakini roho, haleluya,
But the spirit, hallelujah,
chakula chake ni neno la Mungu.
the food is the word of God.
Magonjwa yanaua huu mwili huu, lakini hayaui roho.
Ailments are only killing the body here, but they can't kill the spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Magonjwa yanaua huu mwili, lakini hayaui roho.
Ailments only can kill the body, but they can't kill the spirit.
Hayaui roho.
They can't kill the spirit.
Kwa hivyo mtu aaminie Mungu haogopi dhiki tu.
So one believing in God doesn't fear only tribulation.
Hata dhiki ikija, kitu anachokiogopa ni dhambi.
Even if tribulation comes his way, what he fears most is sin.
Je, dhiki hii imekuja kwa sababu ya dhambi?
Has this tribulation come because of sin?
Hata kama nimetumia njia zangu za kupona hapa na pale, lakini je, kama ni dhambi iko, bado itaua roho.
Even if I've used my way to heal myself, but now, if it's sin with you, it will still kill the spirit.
Hujasalimisha roho bado.
You've not surrendered your spirit yet.
Umepona kweli kwa njia yoyote ile, lakini kama dhiki hii ilikuwa imekuja kwa sababu ya dhambi, bado roho yako haiko salama.
You are healed truly by the means you've had, but if this tribulation has come because of sin, your soul is not safe yet.
Umesalimisha huu mwili, lakini roho hujaisalimisha.
You've surrendered the body, but you've not surrendered the spirit.
Mpaka uungame hiyo dhambi,
It's until you confess the sin.
ndio roho iko salama.
That's when the spirit will be saved.
Haleluya!
Hallelujah.